Mheshimiwa.
Kipatara iko na kina Mdee leo. Iko mahakama kuu. Poleni sana, hongera.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Pamoja.
Tayari ameshatoka ndo tunaondoka naye hapa.
Hongera baba.
Tayari ameshatoka dogo ndo tunaondoka naye hapa.
Sana. Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye aliyenipa afya na amenipa nguvu na amezidi kunipa uhai mpaka leo hii baada ya kufungwa tarehe 15 mwezi wa pili 2022, leo hii niko huru tena. Mungu ndiye aliyenipigania kwa kunipa afya na uzima. Na jambo la pili niweze tu kusema juu ya yale yote ambayo niliyoyapitia. Chama kimepitia kwenye msukosuko mkubwa sana ambao kibinadamu au kifikra kila mmoja mmoja anaweza akawa anafikiri tofauti tofauti au kufikiri mambo ya kuachana na mambo ya nini ya vyama. Lakini mimi nataka niwaambie jambo moja. Kwa mimi ambaye ndio mwanga mwenyewe ambaye tayari nimeshakutwa na kitu kama hichi, siwezi nikasema hata mmoja nimshauri kusema achana na mambo ya nini ya mambo ya vyama, kwa sababu sio mtu mmoja tu ambaye anaweza akapatwa na tatizo alafu watu wengi wakaanza kuhangaika juu ya lile tatizo na wakalikomboa kwa ajili ya thamani ya yule mtu. Mimi nipende kukishukuru chama kwa jitihada zote walizozifanya kwa ajili ya kuhakikisha mimi mpaka leo hii niko huru. Na hata sasa niko huru, lakini sipo huru. Sipo huru kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neno hili moja. Tanzania hatuna kitu ambacho kinachokuweza kutupa sisi huru au katiba iliyokuwa huru ili kila binadamu awe huru. Tunachokihitaji sana sana tupigane juu ya katiba huru kwa pamoja, tupate katiba mpya ambayo itakuwa inampa uhuru kila mmoja wa kujieleza uwezo wa kile jambo analoliona linaenda tofauti. Hilo ndo la kwangu mimi. Watanzania au wanachama, tupambane kwa ajili ya katiba mpya.